Thank you, Nambala Choir.
Asante sana kwaya ya Nambala.
Thank you for your nice presentation.
Asante sana kwa ujumbe wenu mzuri.
I'd like to invite all of you to our presentation this evening.
Na napenda nimwalike kila mmoja wenu katika huduma yetu jioni ya leo.
Few months ago, we started a series.
Miezi kadha iliyopita tulianza mwendelezo wa masomo,
And the series was about the God of Troubles,
na mwendelezo huu ulikuwa unahusu Mungu wa matatizo,
how to solve problems in life,
jinsi ya kushughulika na matatizo maishani,
the art of problem solving,
sanaa ya utatuzi wa matatizo,
the science of problem solving.
sayansi ya utatuzi wa matatizo.
And we read in Job chapter 14, verse 1,
Na tukasoma katika sura ya 14 ya kitabu cha Ayubu
that a man born of a woman, his days are not many.
ya kwamba mtu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi,
And these days are full of troubles.
na nazo zimejaa taabu.
And we went further to discover
Na tukaenda mbali mpaka kugundua
that problems are there in the morning until evening.
ya kwamba matatizo yako tu hapo tangu asubuhi mpaka hata jioni.
Under normal setting, on average, you have 35,000 problems a day.
Katika wastani kabisa una matatizo, unakumbana na matatizo takribani 35,000 kwa siku.
But how do you relate to those problems?
Lakini unashughulikaje na matatizo hayo?
God is not wondering about problems.
Mungu wala hashangazwi na matatizo.
Since when we entered into sin,
Tangia tulipoingia dhambini,
problem is were prophesied that they will come.
matatizo yalitabiriwa ya kuwa yangetokea.
So the heavens are not wondering about that.
Kwa hivyo mbingu wala hata hazishangazwi kuona hayo,
But they are looking at you as a person and how you relate to those problems.
lakini mbingu zinakutazama wewe kama mtu na jinsi unavyoshughulika na matatizo.
Later on, we discovered that life is a school,
Na baadaye tulijigundua ya kwamba maisha ni shule
and we are part of that school.
na sisi ni sehemu ya shule hiyo.
And whether you know or you don't,
Na uwe unajua au haujui,
but in this school, you need to register.
lakini shuleni hapa unatakiwa kujisajili.
Because the head of the school is God himself.
Na hapa mkuu wa shule ni Mungu mwenyewe.
So when we went further, we discovered in the life trials is part of the textbooks in this school.
Tulipoendelea mbele tukagundua ya kwamba matatizo na majaribu maishani ni moja ya vitabu vya kujifunzia.
So when you get problems,
Hivyo unapokumbana na matatizo,
you just read within this textbook to refer how to go about it.
na kwa hivyo unajifunza tu kwa kutumia kitabu hiki kuona jinsi gani unaweza ukaenenda.
Nature is another textbook,
Mazingira asilia pia ni kitabu kingine,
but the Word of God is another one.
lakini neno la Mungu nalo ni kitabu kingine.
So we went on to see how now do you solve problems.
Hivyo tukaenda mbele kuona ya kwamba sasa ni jinsi gani unashughulika na matatizo.
Then we started the ABC of problem solving.
Hivyo tukaanza A, B, C na C ya utatuzi wa matatizo.
A stands for accept the assignment.
A ikiwa imesimama kwa ajili ya kukubali kazi,
When problems come your way, accept them.
ya kwamba matatizo yanapokujia yakubali.
But the B was believe you can't without him.
Lakini bei yake ilikuwa ni amini ya kwamba huwezi.
John 15 verse 5.
Hiyo ni katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 5.
But in Philippians 4 verse 13, we discovered
Lakini katika Wafilipi 4:13 tukagundua
that we can with him.
ya kwamba tunaweza tukiwa naye.
When we are with God,
Tunapokuwa na Mungu,
Everything is possible.
Kila kitu kinawezekana.
Then we went further to see the C of problem solving.
Kisha hapo tukaenda mbali zaidi tukaona che ya utatuzi wa matatizo, ya kwamba udai hekima za Mungu.
Claim God's wisdom. Then later on we looked at the D of problem solving.
Na kisha hapo tukatazama D ya utatuzi wa matatizo, ya kwamba fanya.
Do it. When you have the wisdom of God,
Unapokuwa na hekima ya Mungu,
now you need to actually challenge the problem that is ahead of you.
unatakiwa sasa uweze kukabiliana na changamoto iliyokuwa mbele yako,
But the instruction continues in this school.
ya kwamba ni maelekezo tu yanayoendelea hapa shuleni.
And one of the instruction is the one that we are going to cite on today.
Na moja ya maelekezo ni moja ya tutakayoyatazama leo.
Today we are going to see the E of problem solving.
Leo tunaenda kuona sehemu ya E, sehemu A ya utatuzi wa matatizo.
The E of problem solving says, enter through the narrow gate.
Sehemu A ni kwamba ingia kupitia mlango mwembamba.
Enter through the narrow gate.
Ingia kupitia mlango mwembamba.
Matthew 7 verse 13.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 13.
Enter through the narrow gate.
Anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Enter through the narrow gate.
Ingieni kupitia mlango ulio mwembamba.
For wide is the gate, and broad and easy to travel is the path that leadeth to destruction and eternal loss.
Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni,
And there are many who enter through it.
nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Shall we pray?
Basi na tuombe.
Our God and our Father,
Baba yetu na Mungu wetu,
the time has come for your word to be propounded before your people.
saa imefika sasa neno lako lisikike masikioni mwa watu wako.
Touch my brain cells as I speak your word.
Gusa chembe za ubongo wangu ninapozungumza neno lako.
Your Holy Spirit, let him overwhelm the mind of each one of us.
Roho wako Mtakatifu na ajae akili ya kila mmoja wetu
Enlighten our mind for a better understanding.
na kuziangazia akili zetu kwa uelewa sahihi.
For we pray in Jesus' name, amen.
Kwani tunaomba ni katika jina la Yesu, amen.
Today, everybody was looking in the U.S.
Leo angalau kila mmoja alikuwa anafuatilia kule Marekani.
There were many people who were contesting in the election that was going on.
Na kuna watu wengi walikuwa wakibishania kuhusu uchaguzi uliokuwa ukiendelea.
But two options were obvious, that one of them, whether Republican or Democrat, will be elected another president of the U.S.
Lakini machaguo yalikuwa ni mawili, ya kwamba awe ni mdemocrat au awe ni mrepublic atakayekuwa rais wa Marekani.
Some of us, we always hear Trump and we think that he's not a good man.
Wengi wetu tunasikia kuhusu Donald Trump na tunadhani ni mtu mbaya,
But the Americans themselves, they want him to lead them into making America great again.
lakini Wamarekani wengi wanamtaka huyo Trump aifanye Marekani kuwa kubwa tena.
So Kamala Harris was defeated squarely.
Kwa hivyo Kamala Harris alipoteza katika uchaguzi huu.
Now in this life, my friends, we have choices.
Hivyo ndugu zangu, katika maisha haya
We have choices.
tunayo machaguo.
We have choices of whether to cling to life or death.
Tunao machaguo ya kwamba tuchague maisha au tuchague kufa.
In the school of God, that is the main purpose of every single student in this school.
Katika shule ya Mungu hilo ndilo kusudi la maisha ya kila mwanafunzi katika shule hii ya Mungu.
In Matthew chapter 7, verse 13, we are told,
Katika ule mstari wa 13 wa Mathayo 7 tunaambiwa,
The master teacher is telling us,
Mwalimu mkuu hapa anatuambia
enter through the narrow gate.
ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
You enter through the narrow gate.
Uingie kupitia mlango mwembamba.
In fact, I'm told a story that in Jerusalem there were those gates.
Hata hivyo kweli niliambiwa ya kwamba Yerusalemu yalikuwepo malango haya.
There was one which was the wide gate and another one which was the narrow gate.
Lango moja lilikuwa pana na kengine kalikuwa kembamba.
So the indigenous of this city, when they heard that there were war coming,
Hivyo wakazi wa mji huu waliposikia kwamba vita inakuja
or rumors of war, they were running quickly to enter into Jerusalem.
au matetesi ya vita, walikuwa wakikimbia waingie ndani ya Yerusalemu.
And there was that narrow gate. It was the safest gate to go through.
Na hapa kulikuwa kuna huo mlango mwembamba ambao ndio ulikuwa salama zaidi kupitia.
In the same fashion, we are told those of us who are living during this time,
Katika namna hii, katika picha hiyo nasi tunaambiwa tunaoishi siku hizi
that we need to enter through the narrow gate.
ya kwamba tunapaswa kuingia kupitia mlango ulio mwembamba,
Lucky enough, all Christians, they go through the narrow gate.
ya kwamba Wakristo wote wanatakiwa kuingia kupitia mlango mwembamba.
Lucky enough,
Kwa bahati sana
Christians, they go through the narrow gate.
Wakristo wanapitia mlango huu mwembamba
And they always know that this gate is Jesus. Praise God.
na wanajua ya kwamba lango hili ni Yesu.
But when you have entered in the narrow gate,
Bwana asifiwe. Lakini anasema
you are required also to travel between two different paths.
ya kwamba unatakiwa kupitia njia mbili.
There is a way which is called the narrow way.
Kuna njia ambayo ni nyembamba
There is another way which is called the wide path.
na kuna njia nyingine ambayo ni pana.
So this command cannot be complete
Kwa hivyo amri hii haikamiliki
only when you enter into the narrow gate,
pale tu unapoingia kwa kupitia mlango mwembamba,
but you forget to go through the narrow path.
lakini ukasahau kupitia njia nyembamba.
Because the moment when you enter into the narrow gate,
Kwa sababu wakati unapoingia kwenye mlango mwembamba,
ahead of you to go where classes of God are,
mbele yako uingie katika madarasa ya Mwenyezi Mungu,
then there are two different paths.
basi kuna njia mbili za tofauti.
One of those ways is the narrow way.
Moja ya njia hizo ni nyembamba.
And you know, Jesus also identified himself as a way.
Na unajua hata Yesu mwenyewe alijitambulisha kama njia.
And it's not every way is considered as Jesus.
Na si kila njia basi ni Yesu.
He is referring to the narrow way.
Hii inarejelea njia nyembamba.
I'm saying this command cannot be the entire truth when we say narrow gate and we forget the narrow way.
Ninasema ya kwamba amri hii inakuwa haikamiliki tunapozungumzia tu mlango mwembamba tukasahau na njia nyembamba.
So we Christians forget about Hindus and other religions.
Kwa hivyo sahau kuhusu Wahindu na dini zingine pia.
Whether Muslims, forget about those.
Uwe ni Uislamu sahau pia.
I'm talking about Christian, Baptist, Adventist, and many, many other denominations.
Hapa ninazungumzia kuhusu Wakristo wa Baptisti na madhehebu mbalimbali.
When you profess that you are going through the narrow gate,
Unapojitambulisha ya kwamba unapitia mlango mwembamba,
next you need to continue moving further in the narrow way.
basi unatakiwa uendelee kupita katika njia hiyo hiyo nyembamba.
And many, many of the Bible interpreters,
Na wengi wa wafasiri wa Biblia,
the theologians, they accept among themselves
wanateolojia wanakubaliana wenyewe
that this narrow path is, and the narrow, I mean, and the wide path, they stand for your life, I mean, lifestyle of each Christian, each person who professes to be a Christian.
ya kwamba njia hii nyembamba na njia pana vyote vinamaanisha aina ya maisha ambayo huyu mtu anayemtaja Kristo anayaishi.
The narrow way means you need to move from, I mean, worldliness.
Ya kwamba katika njia nyembamba unatakiwa utembee kwa kuiacha dunia.
You need to mimic godliness in the path of God.
Unatakiwa uige ucha Mungu katika njia ya Mungu.
You need to surrender your life of self.
Unatakiwa uyaachie maisha, ujisalimishe maisha yako ya ubinafsi.
Self-centeredness is thrown away when you are moving on the path, I mean in the narrow path.
Ubinafsi unaachwa mbali unapopitia njia hii nyembamba.
But you wonder today, Christians, they choose any kind of lifestyle.
Lakini leo hii Wakristo wengi wanachagua aina yoyote tu ile ya mtindo wa maisha.
They love to go inside the gate, yes,
Ndio wanataka waingie ndani ya mlango
when they accept God as their personal savior.
wanapokuwa wakimpokea Yesu kama mwokozi wao binafsi.
Now they are allowed to enter through the narrow gate.
Sasa wako tayari kuingia katika mlango mwembamba.
And that is what we say step number one toward salvation.
Na hiyo ndio tuliyosema ni hatua ya kwanza tunapoelekea wokovu.
Those guys, they put it as salvation by justification.
Na wengine basi wanaiweka kwamba ni kuokolewa kwa haki.
That you get justified when you enter into the narrow gate.
Ya kwamba unahesabiwa haki unapoingia kwa mlango mwembamba.
But now you need to start another life which is called sanctification.
Lakini hapo unatakiwa uanze aina ya maisha tena inayoitwa utakaso.
Throwing away yourself.
Kuacha ubinafsi
And you allow God to reign in your mind.
na upendo wa Mungu utawale akili yako.
So when Christians, they enter into the narrow gate,
Hivyo Wakristo wanapoingia kwa mlango mwembamba
then they choose walking through the wide path.
na wakachagua kutembea katika njia pana,
Definitely you are not, you are saying, I don't need sanctification in my life.
hapo ni kama unasema ya kwamba sihitaji huduma ya utakaso maishani mwangu.
I want to assure you there are so many roads to many in this life.
Ninataka niwahakikishie zipo njia nyingi kwenye maisha haya.
Not every road lead to Rome.
Sio kila barabara inaishia Roma.
The only way that will serve is through repentance of sin
Njia pekee itakayotusaidia ni kwa kutubu dhambi zetu
and turn to God through faith in Jesus.
na kumgeukia Mungu kwa imani katika Yesu.
The evidence are quite clear
Maushahidi yapo ni wazi kabisa
that sanctification is a process.
ya kwamba huduma ya utakaso ni mchakato.
When you start seeing God's truth,
Unapoanza kuona ukweli wa Mungu
and the problems are continuing to come your way,
na matatizo yakiendelea kukujia njia yako,
then now you are hiding yourself in Jesus.
hivyo unajificha mwenyewe ndani ya Yesu Kristo.
Then you will depend on Him to allow you to continue moving.
Basi utamtegemea yeye ili aweze kukuruhusu uendelee.
And the people who are walking through the narrow path,
Na watu hawa wanaopitia njia nyembamba
they believe that the power that saved them,
wanaamini ya kwamba nguvu iliyowaokoa
that power will keep them.
hiyo nguvu itawahifadhi.
They grow in godliness.
Wanakuwa katika uchamungu,
If in the course of their life,
katika maisha yao wanavyoendelea kuishi.
their heart grows cold,
Mioyo yao inapoa.
maybe they go astray from the path of God,
Na wakati fulani huenda wanaenda kinyume katika njia ya Mungu,
then they allow the master teacher to come and correct them.
na ndivyo wanamruhusu huyu mwalimu mkuu aje na kuwarekebisha.
We read in Hebrews chapter 12,
Tunasoma katika Waebrania sura ya 12
when you start verse 4 to verse 6,
unapoanza mstari wa 4 hadi wa 6
that these people, they love to, they allow God to chastise them.
ya kwamba watu hao wanamruhusu Mungu awaadhibu,
They allow God to Discipline them.
Wanamruhusu Mungu awapatie maadili.
We hear the world today that don't do ABCD to my child.
Tunasikia leo hii watu wanasema usifanye ABC kwa mtu mwanangu.
But a good parent always is not just babysitting his kid.
Lakini mzazi bora siku zote si kumtetea tu mtoto.
There are times when this parent will actually find ways to discipline his kid.
Katika wakati fulani wazazi hawa watatafuta nafasi ya kumpatia nidhamu mtoto.
Hello?
Hello?
This brings us to another verse.
Hili linatupeleka katika fungu lingine.
That wide, verse 14, wide is the gate. I mean, is the way
Hili linatupeleka fungu la 4 ya kwamba mlango ni mpana,
where people are entering freely.
watu wanakoingia tu hivi hivi tu.
Whether it is in church, they are coming with the world in there.
Hata kama ni kanisani wanakuja na udunia ndani ya kanisa.
If it is a question of how they dress, they come with any kind of adornment in church.
Hata kama ni kwa suala la mavazi watajipamba tu wanavyoona.
And when the ministers ask them,
Na pale wahubiri wanapowauliza,
they say, but I've already entered in the gate.
wanasema lakini nimeshaingia tu tayari mlangoni.
I'm walking in the narrow path.
Ni
I've entered through the narrow gate.
ya kwamba nimeshaingia kupitia mlango mwembamba.
Why I accepted God, Christ as my personal savior.
Kwa nini? Ni kwa kuwa nilimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu binafsi.
Let me tell you, Satan is not so much interested with those people who go through the wide gate.
Wala shetani hana kazi sana, ashughuliki sana na wale wanaopitia mlango mpana.
He's so much interested with these people who accepted Jesus as their personal savior.
Yeye anawataka sana hao watu waliompokea Yesu kama Mwokozi wao,
How are they going to continue in their journey?
ya kwamba wanaendeleaje na safari yao.
And there are also other teachers
Lakini pia wapo na walimu wengine
within this Christian community
ambao ni katika hii jumuiya ya Wakristo
who say, as long as you have entered through the narrow gate,
ambao wanasema mradi tu umeingilia mlango mwembamba,
now you can just live anyhow.
sasa hivi unaweza tu ukaishi jinsi unavyojisikia.
You can walk in any of these paths that are ahead of you.
Unaweza ukatembea katika njia yoyote katika hizi zilizokuwa mbele yako.
Today I want to assure you, God is telling us to enter through the narrow gate,
Leo acha nikwambie ya kwamba Mungu anatuagiza kuingia kupitia mlango mwembamba,
but to continue moving further through the narrow way.
lakini anatutaka tuendelee kutembea katika njia iliyo nyembamba.
If you claim to be a Christian
Ikiwa unadai kuwa we ni Mkristo
and you don't allow God to do things His own way,
lakini hutaki Mungu afanye mambo yako kwa njia yake,
you don't allow Him to continue leading you going further.
unatakiwa umruhusu Mungu akuongoze katika safari yako.
You don't allow Him to discipline you when you err.
Unatakiwa umruhusu akusawazishe unapokosea.
Then you are going against that verse we said in Hebrews chapter 12, verse 4 to 7.
Ikiwa hufanyi hayo, basi unaenda kinyume na lile fungu la Waebrania 4:7.
The Bible says in Hebrews chapter 12, verse 4.
Katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 12,
Verse 4 to 7.
katika ile sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 7, Biblia inasema,
You have not yet struggled to the point of shedding blood in striving against sin.
hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi,
And you have forgotten the divine word of encouragement which is addressed to you as sons.
tena mmeyasahau yale maonyo yasemwayo nanyi katika kusema na wana,
My son, do not lose heart and give up when you are corrected by him.
ya kwamba mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizime moyo ukikemewa naye.
For the Lord disciplines and corrects those whom he loves.
Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi,
And he punishes every son whom he receives and welcomes.
naye humpiga kila mwana amkubalie.
People, they don't want to hear that.
Sasa watu wengi hawataki kusikia hili.
Every genuine Christian will be known by their fruits.
Kila Mkristo wa halisi ataonekana kupitia matunda yake,
Whether they are bad fruits or they are good fruits.
yawe ni matunda mema au ni mabaya.
We read that in verse 16 in Matthew chapter 7, verse 16.
Tunasoma hivyo katika kile kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 16.
The same verse is reiterated in verse 20,
Fungu hilo hilo linarudiwa tena mstari wa 20,
that you will know them by their fruits.
ya kwamba mtawajua kwa matunda yao.
So in this Christian community,
Kwa hivyo katika jumuiya hii ya Ukristo
there are people who are saying, but you can go on without paying tithes, for instance.
kuna watu wanasema, lakini unaweza kuendelea tu kuwa Mkristo hata kama hautoi zaka.
Of course, you come in church whether you are praying or you are not.
Mradi tu uwe unakuja kanisani, iwe unaomba au hauombi,
If you are so busy, you may not be attending the Wednesday Vespers.
ya kwamba ikiwa unatingwa sana basi si lazima uje kwenye ibada ya Jumatano.
And you see in the school of God, teachers are just pampering people because they want to be popular.
Na unaona katika shule ya Mungu walimu wanajaribu tu kuwabembeleza bembeleza wanafunzi kwa sababu wanataka waonekane maarufu.
Why this person have already accepted justification by faith.
Kwa nini wanakuambia mtu huyu ameshapokea tayari kuhesabiwa haki kwa imani?
But have you told this person that the next step is to be sanctified?
Lakini hawa watu, je, umewaambia ya kwamba hatua inayofuata ni kutakaswa?
We will know whether you are a Christian by what you do in totality.
Tutakutambua kuwa wewe ni Mkristo kwa kile unachokifanya kwa ujumla.
Salvation is the supernatural work of God in our life.
Ya kwamba wokovu ni kazi ya kimungu ndani ya maisha yetu.
What the master teacher is doing in you.
Hicho ndicho mwalimu mkuu afanyacho ndani yako.
If you have chosen to do it your own way,
Ikiwa basi umechagua kufanya hivyo kwa njia yako mwenyewe,
then yes, you accepted Jesus as your personal savior,
basi sawa, ni kweli umempokea Yesu kama mwokozi wako binafsi,
but you have decided to go further in your own way.
lakini umeamua kuendelea katika njia yako mwenyewe.
In 2 Corinthians chapter 13, verse 5, we are told.
Wakorintho ya
2 Corinthians 13, verse 5,
pili 13 mstari wa 5,
the Bible says,
Biblia inasema,
test and evaluate yourself to see whether you are in the faith.
jijaribuni wenyewe muone ikiwa mnadumu katika imani.
Nambala Church, when we are coming this Wednesday,
Ya kwamba kanisa mnapokuja hii Jumatano
you need to take time to examine yourself as to whether you are still in the faith.
unatakiwa uchukue nafasi ujitafakari mwenyewe ikiwa bado ungali katika imani.
If you are in the faith, you will accept God to continue to work, I mean to wrought his works in you.
Ikiwa wewe ni wa Mungu basi utamruhusu Mungu afanye kazi zake ndani yako.
In verse 17, we are told,
Katika mstari wa 17 tunaambiwa,
Matthew 7, verse 17,
ile Mathayo 7 mstari wa 17 tunaambiwa
every good tree bears good fruits,
ya kwamba vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
but a bad tree bears bad fruits. And this is the greatest teaching throughout history.
Na hili ni fundisho kubwa daima katika historia.
This is what the reformers knew when they were actually continuing the movement of making this church to be the way it is today.
Hivyo ndivyo walivyoamini wale wana matengenezo walipoanzisha makanisa haya.
I was reading this week a story by Dyke William.
Nilikuwa nasoma kisa cha Dyke William juma hili.
In the 16th century, this guy,
Katika karne ya 16 huyu mtu
he started this exercise of baptism by immersion.
alianzisha shughuli hii ya kubatiza kwa kuzamisha,
Because one revelation was giving them a new revelation.
kwa kuwa basi ufunuo moja lingeleta ufunuo mwingine.
In the school of God, when you discover that the Bible says, baptism is by immersion only.
Walipogundua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kubatiza ni kwa kuzamisha pekee,
In Holland, this guy said, no, I will start baptizing my members.
huyu mtu alisema hapana, nitaanza kuwabatiza watu wangu.
The government was irritated about this.
Serikali ilikasirishwa na hili,
Even his church excommunicated him.
na hata kanisa lake likamfuta kanisani.
They went further to tell him to recant his faith.
Na walienda mbali wakamwambia aikane imani yake.
But when he continued to do baptism in his home,
Lakini aliendelea kufanya kubatiza akiwa nyumbani mwake.
he was arrested.
Alikamatwa siku moja.
You can Google and see the story of Doug William.
Unaweza kwenda ukagugo ukaona kisa cha Dyke William,
That when this guy was imprisoned,
ya kwamba mtu huyu alipokuwa kifungoni,
one day he noted that there is a rope that he can use to jump out of the prison.
siku moja aligundua ya kwamba ipo kamba ambayo anaweza akaitumia akarukia nje ya gereza.
Then he put his notches and jumped and went out of the prison.
Na hivyo akafunga mafundo akatumia ile kamba kujirusha nje ya gereza.
Then there were a river that was passing nearby.
Na kulikuwa kuna mto ambao ulikuwa unakatiza pale.
Then the security discovered that there is somebody who is running out of the prison.
Na basi wale walinzi wakagundua ya kwamba kuna mtu anakimbia nje ya gereza.
But in that river there were fog.
Kwenye ule mto kulikuwa kuna barafu barafu.
And when he was running on the other side,
Na alipokuwa akikimbia upande mwingine,
he started moving through that ice, going through on the other side.
alianza kupitia barafu hiyo kwenda upande mwingine.
It was hard to cross going to the other side.
Ilikuwa ni ngumu kwake kukatiza kwenda upande wa pili wa mto.
The soldiers were running after him.
Na wale wanajeshi walikuwa wakimkimbiza.
But because he was lighter, he managed to cross.
Lakini kwa kuwa alikuwa mwepesi tu aliweza kufanikiwa kuvuka.
But the first soldier who was after him,
Lakini mwanajeshi mmoja aliyekuwa akimkaribia,
when he was running, he could not continue to go further because of his weight.
alipokuwa akimkimbiza hakuweza kuendelea kwa sababu ya uzito wake.
So he started drowning into that river,
Hivyo basi akaanza kuzama katika ule mto akiitisha msaada.
calling for help. But remember, there are other soldiers who are coming behind.
Lakini kumbuka wapo wanajeshi wengine ambao wanakuja nyuma yake.
And the person who was very close to him was Dyke.
Na mtu aliyekuwa karibu yake huyu alikuwa ni Dyke.
Dyke remembered what Jesus said,
Dyke alikumbuka kile Yesu alichowahi kukisema,
that you need to love your enemies.
ya kwamba unapaswa kuwapenda maadui zako.
So he was entangled between the two decisions.
Kwa hivyo hapa alikuwa ametekwa katikati ya mawazo mawili.
Should I continue to run away and leave this guy to drown?
Je, niendelee kukimbia nimwache huyu mtu azame?
But the word of God in him told him, you need to go and rescue this guy.
Lakini neno la Mungu ndani yake likamwambia hapana, unapaswa umuokoe mtu huyu.
So he went and put his arm.
Hivyo alienda akamnyoshea mkono wake.
He took a stick and helped this guy to come out.
Akachukua mti akampatia mtu huyu ili aweze kumsaidia.
But when he was in this process, his pursuer came and captured him.
Na alipokuwa katika mchakato huu, basi wale waliokuwa wakimkimbilia walimkuta wakamkamata.
The story is not very good.
Kisa hiki si kizuri sana.
These people, yes, you have served the soldier.
Hawa watu ndio umemwokoa mwanajeshi.
This person who was rescued was trying to appease the other members not to actually harm Dyke.
Lakini huyu aliyeokolewa alikuwa akiwaomba wenzake ya kwamba msimdhuru huyu Dyke.
But these people decided to burn him alive.
Na watu wanajeshi hao waliamua kumchoma akiwa angali hai.
This is one of the celebrated material in the world today.
Huyu ni mmoja kati ya wafia dini wanaotambulika duniani leo.
He is celebrated because he decided to move through the narrow path.
Anatambulika kwa kuwa alichagua kupitia mlango mwembamba.
That when the word of God told him that you need to move in this direction,
Ya kwamba neno la Mungu lilipomwambia unatakiwa upitie uelekeo huu,
he decided to go in that direction.
alichagua kuelekea uelekeo huo.
When you read in verse 19 of Matthew chapter 7,
Tunaposoma mstari wa 19 wa kitabu cha Mathayo sura ya 7,
there is a Judgment is pronounced here
Hapa ni hukumu inatangazwa hapa
that those trees which will not bear fruit,
ya kwamba miti ile ambayo haitazaa matunda
they will be cut.
ya kwamba itatupwa,
They will be cut
ya kwamba itatupwa
and be thrown into fire.
na itatupwa motoni.
That is the judgment. That is a call for damnation.
Huo ni wito kwa ajili ya mauti.
Nambala Church,
Kanisa la Nambala,
I want to assure you,
nataka niwahakikishieni hili.
I don't know what kind of message your minister may be telling you,
Sijui ni ujumbe gani wahubiri wenu wanaweza wakawa wanawaambia,
but when the sanctification process begins in your life,
lakini pale ambapo huduma ya utakaso inaanza maishani mwako, kuna vitu ambavyo ulivipenda,
there are some things that you loved, but those things you will need to abstain from them.
lakini vitu hivyo pamoja na kuwa unavipenda utapaswa uviache.
Sometimes it is food.
Wakati mwingine ni hata ni chakula.
We are told to observe what we call the new start.
Tunatakiwa tunaelekezwa kuishi kulingana na kile kinachoitwa New Start, ya kwamba ikimaanisha chakula,
A bit of nutrition, exercise a bit,
ufanye mazoezi pia, unywe maji,
use water. Sunlight must actually come to your body.
pata mwanga wa jua mwilini mwako.
You need actually to have temperance
Unatakiwa uwe na kiasi
and the likes. This is what the Adventist Church is calling New Start.
na vitu kama hivyo. Ndivyo ambavyo Waadventista wa Sabato wanaviita New Start.
So there are some things that you may love, but when you hear the message of abstaining into something,
Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo unavipenda, lakini pale unapopata ujumbe wa kuachana na vitu hivyo,
give it your hearing.
vipatie usikivu wako.
True Christians, they are concerned with what the will of God is.
Wakristo wa kweli wanazingatia kile ambacho ndicho mapenzi ya Mungu.
In verse 21, he says, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven.
Na hata hivyo mstari anasema ya kwamba si kila aitaye Bwana Bwana ataingia mbinguni.
Among these Christians who have entered through the narrow gate,
Na ujue ni hawa Wakristo ambao wameingia tayari kwa mlango mwembamba.
all of them, they are saying, Lord, Lord.
Wote wanasema Bwana Bwana,
But not everybody will enter into the kingdom of God.
lakini si kila mtu atakayeingia katika ufalme wa Mungu,
But it is only those who do the will of God.
isipokuwa wale tu wanaotenda mapenzi ya Mungu.
Many will say to me on that day,
Wengi wataniambia siku ile,
Lord, Lord, have we not prophesied in your name,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
driven out demons in your name,
na kwa jina lako kutoa pepo,
done many miracles in your name?
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Then I will declare to them publicly,
Ndipo nitawaambia dhahiri,
I never knew you, depart from me.
sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu.
You who acted wickedly and disregarded my commands.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Brethren, this message is not meant for non-believers.
Ndugu zangu, ujumbe huu haujalengwa kwa wale wasioamini.
It is meant for this church,
Ujumbe huu unalenga kanisa hili,
that we need to observe our lifestyles.
ya kwamba tunatakiwa tutazame mitindo ya maisha yetu.
How do you conduct yourself in this life?
Unaishije katika maisha haya?
There are not many who are entering into heaven.
Si wengi wanaoingia mbinguni,
There are not many who are doing the will of God.
si wengi wanaotenda mapenzi ya Mungu.
Somebody is saying in every corporation you will discover that the They know that only 20% of the people do 80% of the work.
Na wanasema angalau katika kila kampuni basi watu 20 ndio wanaofanya 80% ya kazi yote.
80% of the people, they do absolutely 0 up to 20% of the entire work.
Ya kwamba watu 80% ya watu wanafanya angalau 0 mpaka asilimia kidogo katika kampuni.
That principle applies even in this church.
Hii ndiyo inayotumiwa hata na watu ndani ya kanisa hili.
You hear statistics about how we conduct ourselves as Christians.
Utasikia takwimu za jinsi tunavyoishi kama Wakristo,
Be it how we pray in our homes,
iwe hata ni jinsi gani tunaomba majumbani mwetu,
how we conduct those divine, worship during, in our houses.
na hata jinsi tunavyoendesha ibada nyumbani mwetu.
You are told it's just a few who are actually practicing those virtues.
Utaambiwa ya kwamba ni wachache tu ambao wanaishi hizo kaida.
But I'm here to assure you that God is calling us to build our houses in the rock.
Lakini niwahakikishie ya kwamba Mungu anatuita tujenge nyumba zetu juu ya mwamba.
And Jesus is that rock.
Na Yesu ndiye mwamba huu.
If you are not going to do that,
Ikiwa hautafanya hivyo,
then your house will be built on sand.
basi nyumba yako itajengwa juu ya mchanga.
When flood will come,
Wakati ambapo gharika itakuja,
then your home will be swept away.
nyumba yako itafagiliwa mbali.
That is what students in the school of God, they need to know.
Hivi ndivyo ambavyo watu katika shule ya Mungu wanapaswa wajue.
That's for those of you who have come this Wednesday for Wednesday Vespers.
Ya kwamba ninyi mliokuja kwenye siku hii ya ibada
You are doing the right thing.
mnafanya kilicho sahihi.
But when you go back in your groups,
Lakini mnaporudi huko kwenye makundi makundi yenu,
go and encourage these God's people that they need to accept to go through the sanctification process.
nendeni mkawaambie watu wa Mungu hawa ya kwamba wanapaswa kukubali kwenda katika huduma ya utakaso ya Mungu.
There are so many small, small instructions that you need to observe, and all these are coming from Yahweh.
Kuna vimaelekezo vichache vichache vidogo vidogo ambavyo vyote unatakiwa kuvifuata kutoka kwa Yahweh.
It is this which enables us to bear fruits.
Hivi ndivyo vinavyotusaidia sisi kuzaa matunda.
And I'm talking here of good fruits.
Na hapa ninazungumzia matunda mema.
While we are standing up now, the praise team coming further,
Tunapokuwa tunasimama sasa na ile wale praise team wakisogea,
I want to assure you that we have come today because God commanded us to be gathering every now and then as God's people.
niwahakikisheni ya kwamba hata leo tumekusanyika hapa kwa kuwa ni amri ya Mungu ya kwamba watu wa Mungu wanafaa kukutana.
That's how it is written in Hebrew chapter 10, verse 25.
Na hivyo ndivyo ilivyoandikwa katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 25,
That we should not grow weary to come and meet together
ya kwamba tusichoke kukutana pamoja
and warm ourselves.
na tutiane joto.
And mind you, the angels of God are also attending this session.
Na niwahakikishie pia malaika wa Mungu nao wanahudhuria vipindi hivi.
If there is anyone with feebleness in his body,
Ikiwa kuna yeyote ana udhaifu fulani mwilini mwake,
then the Lord, we consider this one to be a pool of Siloam.
na kwa Mungu tunatazamia hii kuwa ndio birika la Siloamu.
Here is a place where we come for healing.
Hapa ndiko tunapokuja kwa ajili ya kuponywa.
Song number 145. I didn't like the way you sang it.
Wimbo nambari 145, sikupenda ninyi ndugu mlivyoimba.
So I need to change that song and give you a different one.
Kwa hivyo ninatamani tubadili wimbo huo, tuimbe wimbo tofauti.
Let us sing song number 144.
Basi tuimbe ule wimbo nambari 144.
This is saying, I am thine, O Lord.
Huu wimbo unasema ni wako Bwana.
We need to continue to stick unto God.
Tunatakiwa tuendelee kudumu na Mungu.
I'm yours, Lord,
Mimi ni wako Bwana,
and you are also his.
nawe pia ni wake.
As you contemplate what to pray before God today,
Unapokuwa ukitafakari uombe nini kwa Mungu leo,
I know you came with your supplication.
ninajua mmekuja na haja zenu,
Just bow your head,
basi inamisha tu kichwa chako sahi.
and while we are praying, just tell God quietly
Na tunapokuwa tukiomba, wewe mwambie Mungu kwa kimya
the need of your heart.
haja ya moyo wako.
We're going to have a very short prayer.
Tutakuwa na ombi fupi sana.
So during that time, pour your heart before God.
Kwa hivyo kwa kipindi hicho wewe mwaga tu moyo wako mbele za Mungu.
Our God and our Father.
Baba yetu na Mungu wetu,
Oftentimes,
mara nyingi
preachers, they don't want to talk this question of being sanctified.
wahubiri wengi hawataki kufundisha kuhusu habari ya utakaso.
And even when they talk about the sanctification process,
Na hata wanapozungumzia kuhusu mchakato wa utakaso,
they always want to talk God is love and the likes.
wanataka tu kuzungumzia ya kwamba Mungu ni upendo hivyo tu.
But they don't want to say God also chastises those who go astray in his school.
Lakini hawataki kufundisha ya kwamba Mungu huwaadhibu wale wanaoenda kinyume katika shule yake.
Because for them, this is a bad process in what they call love.
Kwani kwao hili wanaona ni jambo baya katika kile wanachoita ni upendo.
But your attribute is love because you discipline your people.
Lakini tabia yako ni upendo, kwani unawarekebisha watu wako.
Help us to discern these secrets of peace as we continue in this school of God.
Tusaidie kujua siri hizi za amani tunapoendelea katika shule ya Mungu.
Every time when we encounter problems,
Kila mara tunapokumbana na matatizo,
we should examine as to whether we are still in the faith.
ya kwamba tujitazame, tujipime ya kwamba bado tungali katika imani,
If there is anything that we need to do away from ourselves,
ili ikiwa kuna lolote ambalo tunatakiwa tuachane nalo,
if we need to cast away ourselves,
ikiwa tunatakiwa kuacha ubinafsi wetu,
because under normal setting we are self-centered,
kwani katika hali ya kawaida sisi ni wabinafsi,
then God, through your Holy Ghost,
basi Mungu wetu kupitia Roho wako
enable us to do so.
tuwezeshe kufanya hivyo.
This day your people have come with their supplication.
Leo hii watu wako wamekuja na maombi yao.
Please hearken their voices when they are uplifting their soul before you.
Tafadhali sikia sauti zao wanapoinua roho zao juu yako.
Give us a good evening as we go back home,
Wapatie jioni bora tunaporudi nyumbani,
and give us another time to come before your altar.
na basi tujalie wakati mwingine wa kuja mbele ya madhabahu yako,
For we pray in Jesus' name.
kwani ndivyo tuombavyo ni katika jina la Yesu.
Amen.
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 Amen.